Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taghut, kwa hakika tulituma katika kila umma mjumbe. Lengo la kutuma wajumbe hao, mitume hao, an i'budu llah, watu waishi katika maisha ya kumwabudu Allah mmoja, pasina mshirikisha na chochote, na waache abudu, waache tegemea, waache elekea kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Hakika ya ibada ambazo Allah tabaraka wa taala amezifanya kuwa ni sharia kwetu, tubna ala usulin wa asasin, zinajengeka juu ya misingi. Msingi wa kwanza tujue na tutambue, ibada zote ni tauqifia. Ibada zote ndugu zangu ni qala Allahu qala rasul, bal la budda an yakuna almushri'a laha huwa Allah. Bali ibada yeyote ambayo mja anaifanya, yule ambaye ameifanya kuwa sharia ibada hii anatakiwa awe Allah tabaraka wa taala. Wewe unaambiwa kuna ibada inasema hivi, unatakiwa ufanye ibada. Uliza kwanza Allah anasemaje juu ya ibada hiyo. Fastaqim kama umirta, simama, kuwa na msimamo pale ulipoamrishwa, bakia hapo hapo, usiende kulia wala kushoto. Kipimo cha pili ndugu zangu, la budda an takuna alibadata khaliyatan min ashirki. Ili ujue kuwa ibada hii ni sahihi, ni lazima ibada hiyo itakasike. Muda wowote mtendaji wa ibada, hata kama anatenda ibada vile kasema Allah tabaraka wa taala, lakini akiwa sanjari na ibada yake ni mshirikina, ibada yake si sahihi mbele yake Allah tabaraka wa taala. Kidhibiti cha tatu, la budda an takuna alqudwata fi libadati walmubayyana laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibada ambayo mtu anaifanya pamoja na kuwa imethibiti kwenye Qur'an, kwenye Sunna, pamoja na kuwa ibada hiyo imetakasika na ushirikina, lakini lazima ibada hiyo iwe imebainishwa, imewekwa wazi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akawaambia, sallu kama raaitumuni usalli. Walivyosimama masahaba wakamuuliza namna ya kutekeleza ibada ya hija, aliwaambia khudhu anni manasikakum, hakuna akili zenu, chukueni kutoka kwangu, someni kutoka kwangu. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokupeni mtume kichukueni, alichokukatazeni achaneni nacho. Hivyo kipimo cha tatu cha kujua ibada yako ni sahihi ni lazima ujue mtume hii ibada alifanya vipi. Kipimo cha tano ndugu zangu cha ibada, la budda an takuna alibadata qaimatan ala mahabbati llahi ta'ala wadhulli lahu wa khawfihi wa rajaihi. Ni lazima ibada anayoifanya mtu iwe ni ibada iliyojengeka katika misingi ya kweli ya kumpenda Allah tabaraka wa taala. Anafanya mtu ibada si kwamba basi tuache ni nafanya kwa sababu nina mapenzi na Allah ambaye yeye ameniamrisha kuifanya ibada hii, tena ninajinyenyekeza na ninataraji kupitia ibada hii Allah atanipa malipo yaliyo mazuri. Lakini juu yetu kuhakikisha tunarejea kwa Allah tabaraka wa taala na tunazidhibiti ibada zetu katika kidhibiti kilicho sahihi, kilichoelekezwa na Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama.